J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Tumepigwa lungu tatu. Kama wao wanavyoingiaga kwenye mfumo tunawapiga. Hii fair play.
Imekuuma?
Fair play imeniuma.
Labda
Kufunga kunauma, ila hii hapa hii nawapongeza sana mashabiki wa Simba. Nawapongeza sana, wana uvumilivu sana, kufungwa kunauma. Ila wenzetu hawashazoea. Ila kufungwa kunauma.
Labda
Ila fair play, hakuna muda wa kulaumu, tumefungwa mpira. Asanteni sana waandishi wa habari.
nizungumze kitu kimoja, ndugu zangu. Hakuna siku ambayo najisikia baridi, najisikia yani kutetemeka, nahisi kama na degedege kama leo. Kiukweli yani nimepigwa goli tatu, kwangu ni sawa kama goli 10 yani. Kwa timu kubwa kama hii Dar es Salaam Young Africans, timu kubwa, timu kongwe. Nilianza vizuri, lakini matumaini yalianza kama ulivyoona fullback wangu mkongwe Ibrahim Bacca alivyokula kadi nyekundu, nani Dickson Job akala kadi za njano. Leo hii nimepoteza fullback mbili muhimu sana. Kama hivyo angalia, nimepoteza mechi nzuri. Yaani naumia.
Kitu gani kimesababisha mpaka Yanga amefungwa?
Tumezidiwa. Tumezidiwa na tumekubali tumefungwa. Siku zote usimdharau mpinzani. Tuliingia kwa kujiamini kwa sababu tulisema tuna timu kubwa, lakini leo hii Tabora walikuja kwa ajili ya kupambana.
Vipi fomu ya Stephane Aziz Ki?
Kiukweli yani Aziz Ki performance yake imeanza kudrop toka mechi na Azam. Lakini kutokana na mapenzi mwenyewe Mwalimu Gamondi aliamua kumwanzisha kutokana na alikuwa MVP. Lakini ningejaribu kutoa ushauri kwa Mwalimu Gamondi. Next time game inakuja kwa majaliwa, naomba Aziz Ki aanzie benchi. Kwa sababu tunaumia sisi mashabiki, tutaika wapi sura zetu maofisini? Nafikiria kutoka hapa mpaka Goba kulivyokuwa mbali. Hebu angalia mwandishi, leo niko Chamazi.
Na umeiba wigi la mke wako.
Na nimebeba wiki, umeona kweli ndugu yangu? Hapa wenyewe wife kwanza nikirudi kila siku tukishinda wife kaniambia kabisa, ukishinda mume wangu nakupikia chakula kizuri. Ukifungwa basi leo nikifika nyumbani ni makofi tu. Nafikiria yale makofi ya mke wangu.
Na wigi lake, wigi limekuwa zito.
Natamani hata kulivua ile wigi. Natamani kulivua, natamani. So ninalia, naumia, naumia waandishi, naumia. Naumia. Timu kubwa kama Yanga, niwape tu siri. Sisi tumetokea mbali, tumekuja hapa kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Lakini yote kwa yote.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.